Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa kwa kocha wa kimataifa Super D. Nikuja kuangalia sparring ambaye anacheza Juma Ramadhan Choki kwa ajili ya maandalizi yake na mechi yake ambayo anategemewa kucheza na Emmanuel Mwakiembe katika pambano lao litakalofanyika tarehe 14 Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini hii ni mechi yao ambayo kusema kweli ni mechi ya marudiano, kwa sababu mechi ya kwanza ambayo alifanikiwa kushinda Juma Ramadhan Choki ambaye alicheza na Emmanuel Mwakiembe, walicheza katika mashindano ya King of the Ring. Yale mashindano kusema kweli walicheza mpaka kufikia hatua ya fainali. Walipofika fainali, Juma Ramadhan Choki alishinda, alifanikiwa kuchukua hilo taji la King of the Ring. Kwa hiyo yeye ndio King of the Ring kwa hapa Dar es Salaam. Dogo yuko fresh, siku hiyo mechi zinapigwa, mechi itakuwa kali, si mchezo. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika uwanja wa shule ya Uhuru Kariakoo kwa kocha wa kimataifa Super D. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi ya mwisho mwisho kabisa kwa ajili ya tukio moja kubwa na la kihistoria litakalofanyika Mlimani City katika pambano la Tshibangu Kayembe na bondia wetu mpendwa Hassan Mwakinyo kutoka Tanga. Mechi itakayochezwa hapa tarehe 14 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, au sio kocha?
Yeah, Mlimani City pale.
Ya. Umeona? Ya, lakini siku hiyo bana kuna mechi ambazo za utangulizi ambazo kwa ajili ya kusindikiza hilo pambano la Tshibangu Kayembe na Hassan Mwakinyo kwa ajili ya ubingwa wa WBF. Kuna mechi ambazo kusema kweli za hapa nyumbani za utangulizi ambazo mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi wanazisubiri kwa hamu sana. Umeona bana, mojawapo ya mechi hizo umeona kama vile kuna mechi ya Baina Mazola na Aidali Mchanjo. Umeona hongbak mmoja mfupi kutoka Gongo la Mboto, noma sana, umeona, na jamaa yule fulani hivi kutoka kwa mzazi Respect Mabibo pale, umeona zitapigwa. Umeona watu wanaisubiri sana hiyo mechi. Pia vile vile kuna mechi hapa ambayo kusema kweli hii mechi ilishachezwa, lakini kutokana na jinsi ilivyochezwa, umeona bana, washikaji kule walikataa, wakasema bane, hii mechi sisi tunataka irudiwe leo, kesho, kesho kutwa, hata sasa hivi. Umeona bana, mechi hii ilichezwa katika mashindano yanaitwa King of the Ring. Mashindano haya yalikuwa ni ligi ambayo ilifanyika mkoa wa Dar es Salaam, ilijumlisha wachezaji mbalimbali. Umeona bana, katika hayo mashindano yalienda mpaka kufika hatua ya fainali. Hiyo fainali alicheza Juma Ramadhani Choki hapa pamoja na Emmanuel Mwakiembe. Umeona walipocheza hayo mashindano bana, baada ya kucheza hayo mashindano katika hatua ya fainali ndio walicheza wao yani. Walipofika fainali na alifanikiwa kushinda Juma Ramadhani Choki, ndio alishinda akachukua hilo taji la King of the Ring, lakini alishinda kwa pointi kwa kumpiga Emmanuel Mwakiembe kutoka kule gym ya kocha Edo Boy. Umeona bana, hii ambayo inaitwa Sifa Gym, au sio? Umeona bana. Lakini kutokana na hiyo mechi ilileta utata. Emmanuel Mwakiembe akadai kwamba mimi sikupigwa kihalali, nataka kurudiana naye, nafanya nini? Umeona bana. Mambo yakawa, Mungu akasaidia, promoter akaweka mpunga tarehe 14 mechi inapigwa. Kama unavyomwona hapa Juma Ramadhani Choki yuko kwenye maandalizi ya mechi hii ya marudiano na yuko kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kabisa, yuko poa na yuko fresh. Hapa napiga naye story mbili tatu, yeye mwenyewe adhibitishe hapa, aseme bana, inakuwaje tarehe 14 anashinda au atazingua?
Mimi ningesema Poa poa kiongozi.
Juma, mambo vipi? Niambie habari ya maandalizi.
Mimi Yani maandalizi yapo vizuri, namshukuru Mungu, nimesimamia mazoezi vizuri poa na pamoja na timu kocha yangu Spadia, nisimamia mazoezi vizuri, nashukuru, yani iko sawa.
Yeah.
Maandalizi ni mazuri yani mimi ningependa mashabiki waje kwa wingi, waje kuona siku inafanya nini siku hiyo, siku ya mechi yani niko vizuri. Na yani nitarajia ushindi tu mzuri.
Kushinda unashinda.
Ya, nashinda.
Kwa sababu sisi tunataka watu wanataka wajue kwamba wawadhibitishie kwamba unashinda. Wanatoka kule maskani wanaenda kule wanasema Juma Ramadhani Choki anashinda, au sio? Kwa hiyo wape uhakika, waambie kabisa jamaa, mimi nashinda hii mechi.
Au sio? Kama ulivyosema mara ya kwanza, ulidai kwamba ulishampiga, au sio?
Ya, nishampiga mara kwanza.
Na unaonaje, ulimpiga kihalali kweli au?
Nilimpiga vizuri sana, nilimpiga yani clear kabisa. Kila mtu aliona siku ile nilimpiga pale Masaki. Nilimpiga vizuri.
Kwa sababu yeye amekataa, anadai hujampiga.
Unajua asokubali kushinda sio mshindani.
Anadai majaji walikubeba.
Sio kweli. Sio kweli. Majaji amenibeba, nimefanya vizuri. Mimi naamini ushindi unaoji hapa Kariakoo Gym, unajua Uhuru Gym, na tukitoka Uhuru Gym unaenda pale mtaani kwetu kutani Kijichi.
Yeah. Umeona?
Yani ushindi lazima utafika Kijichi, yani ile kazi kazi. Mimi naomba mashabiki wa Kijichi waje kwa wingi, waje kuona mimi nafanya kitu gani siku hiyo. Sio Kijichi kutoka Manzese, Ilala, Magomeni, yani kote waje kwa wingi, waje kuona siku nafanya kitu gani.
Yeah. Umeona? Hata wale ambao hawajajaliwa kufika wanaangalia live kupitia wapi?
Kupiga live kwenye TV waangalie live waone.
Azam TV. Yani bane, yani historia. Bane, kocha, hebu niambie vipi?
Mimi
Kuendana na hali halisi jinsi unavyoiona boxer huyu hapa. Bondia huyu hapa yuko vizuri, maandalizi yake vipi? Una kipi cha kusema kuwaambia washabiki na wadau kuhusiana na pambano hili la tarehe 14 Mlimani City siku ya Ijumaa?
Kifupi, huyu ni King of the Ring. Nadhani kila mtu anamjua na kila mtu alishawahi kumuona katika mashindano ya King of the Ring. Aliwapiga takribani watu 8 na kufanikiwa kuwa bingwa wa uzito wa kilogramu 58.
Yeah.
Kipindi kile mchezo ulikuwa unacheza kila mwezi unacheza mchezo mmoja. Kwa hiyo mabondia 8 aliwapiga kuwasambaratisha, akiwemo huyu huyu Emmanuel Mwakyembe kasambaratishwa vibaya vibaya mpaka mtu mzima analia. Sasa kipigo hiki ambacho kitakachokuja tarehe wiki hii inayoanza kesho kutwa siku ya Ijumaa tarehe 14 atapigwa knockout sasa hivi raundi ya 5. Sasa hivi hatutaki kuwachosha majaji. Kipindi kile tulikuwa majaji watatu wote tulichukua. Lakini sasa hivi hatutaki kuwachosha majaji. Huyu tutampiga knockout raundi ya 5 bila huruma. Azihirisha kabisa huyu ndio King of the Ring na huyu ndio anatufungulia njia ya mafanikio.
Kwa hiyo amalizi.
Kuna amalizi.
Amalizi.
Amalizi, kuna mabondia tunawataka, sio huyu. Huyu kawa kama vile chambo. Na siku zote mtu anapotaka njia lazima ifanikishe.
Umeona? Sawa sawa. Umeona? Kazi kazi. Bani, mi mazoezi nimeyaona fresh.
Ndio.
Juma Ramadhan Choki poa kabisa.
Poa poa.
Maandalizi yako poa na nimeona uko fresh kabisa. Kocha Spadi kama hapa anavyosema, yani kila kitu nategemea mechi itakuwa nzuri maana tuombe Mungu siku hiyo tucheze mchezo mzuri na kuonyesha boxing nzuri, kuweza kunyanyua boxing yetu hususan upande wa ngumi za kulipwa iweze kufika juu zaidi na kuleta maslahi mazuri kwa wachezaji, au sio bana?
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kazi kazi.
Kazi kazi. No pain.
UKC TV tuko pamoja.
Yeah.
Kocha, niambie
Bwana, mambo yako poa, yuko vizuri.
fresh. Hebu niambie nini una kipi cha kuweza kuongezea kuweza kuambia watu na kudhibitishia kuhusiana na hii mechi ya tarehe 14 Mlimani City.
Yes.
Dogo yuko fresh kama hivi unavyoona, ni kocha kashaongea hapa.
Ndio.
Naamini kabisa we ni mmoja wa kocha wa jopo ya ufundi wa hii Super D, au sio maana ukishirikiana naye katika kuwanoa vijana kuhakikisha wako poa zaidi.
Yeah.
Hebu niambie kipi unaweza kusema juu ya mdogo wetu Juma Ramadhani Choki?
Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring, the Master Punch. Huyu mmoja wa watu ambao kwa sasa tuna matumaini nao makubwa, lakini yote tisa, no pain no gain, bado kuna vituo vinafuata. Tukiachana na Mwakyembe kama chambo, wapo ambao watu tunawatarajia. Kituo kinachofuata tunasubiri baina Mazola pamoja na Aida Mchanjo, atakayeshinda basi taji letu tunamhitaji. Tukitoka hapo pia tunamhitaji Chichi Mawe.
Mawe
Tukimalizana na Chichi Mawe tunataka kwenda kwa huyo mtu atakayecheza tarehe 28 na Ibrahim Class. Nafikiri chochote kitachotokea ana deni na sisi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hapo katika ulimwengu wa ngumi hasa katika kilo 58 super feather.
bana bwana, sikia Chichi Mawe unamjua, lakini
Sisi kwanza namjua.
Chichi Mawe unamjua hivyo? Chichi Mawe utakumlitia watoto watakufa ndugu yangu.
Nisikilize. Hii roho ya chuma.
Chichi Mawe unamjua, anapiga combination nyingi we.
Hii roho ya chuma inakufa na nakwambiaje? Nakwambiaje?
Yaani yule anaitwa lazima ukae.
Wewe una mapenzi, wewe unazungumzia mapenzi.
Hamna, mimi nakwambia.
Nisikilize.
Afu mshikaji kala chumvi.
Saa Kwanza katika advantage yetu ya ushindi, kwanza tunapocheza na wazee.
Hawamalizi.
Yani tunapocheza na wazee tunaamini kwamba hawafiki mbali.
Wazee wote hawamalizi.
Sawa bwana.
Hawafiki raundi ya tatu.
Kwa hiyo sisi
Wazee sisi tunamaliza mapema tu.
kijana mwenzetu tumempa raundi ya 5, Emmanuel Mwakyembe.
Chichi, unajua Chichi anakusikia hapo, atakufuata asubuhi, changanyikeni kule kwako.
Ndio nakwambia. Chichi raundi ya tatu tu. Ndio nakwambia.
Tunamhitaji Chichi. Ila sasa tabia yake ya kusaini alafu kukataa kucheza hatutaki. Kama anahitaji kazi tufanye kazi. Chichi ana deni letu. Baina Mazola ana deni letu.
Umeona?
Nasibu Ramadhani ana deni letu.
Mchanjo vile vile.
Aya.
Haidari Mchanjo ndio sikio tunaomba ashinde, akishuka yote katika wale.
Sio tunaomba sisi tunamtaka yote atakayeshinda.
Lakini yoyote
Kwa sababu sisi hatuwamuombee sisi.
Jama, sikia hayo majanga lakini.
Kwa sababu wote tuonde hao.
Dragon.
Chanjo huyo Baina Mazola, Chichi Mawe, zote sisi njia zetu.
Kwanza katika mechi nyepesi.
Na Nasibu Ramadhani.
Nisikilize.
Nasibu Ramadhani naye ndio njia nzuri kabisa hiyo. Kwa sababu tukitoboa hapo maisha yamekwisha.
Haya bana.
MC, katika mechi nyepesi tunaweza kusema
Hivi unajua kabisa Nasibu ni bondia mkubwa duniani?
nakwambia
Najua bondia wa kimataifa.
Unajua? Kama vile wewe ulivyo kocha wa kimataifa.
na katika mechi
Hivyo hivyo mimi mbona kila mtu na mpazi yake.
Haya bana.
Dragon, na katika mechi nyepesi ya Nasibu Ramadhani. Katika mechi nyepesi kwetu, mechi ambayo tutashinda ba mpaka siku ya kupigana.
Nyepesi.
Hatutofanya mazoezi yoyote. Train weight. Tuta train weight, hatutotengeneza skills, hatutatengeneza punch. Katika mechi nyepesi, mechi tu refa akianzisha na KO hapo hapo. Na kama yeye bongo sparring, na kama yeye bongo sparring, basi tutaona.
Poa poa.
Tunaitaka kazi, tunaitaka kazi.
Poa basi bana. Mimi nawatakia kila la heri. Yaani kifupi ni kwamba nashukuru kwamba boxing inaenda vizuri Tanzania. Hivi ndio inavyotakiwa. Challenge na changamoto ndio tutakavyoweza kufika malengo. Bila challenge na changamoto kama hizi, ndugu yangu, hatufanyi chochote, hatufiki popote, madogo hawezi kupata kazi, au sio bana? Kwa hiyo naamini kabisa michezo inatuweka pamoja, inatufanya tuweze kufanya kitu kizuri zaidi kwa maslahi yetu sisi kitaifa, au sio bana, kama Tanzania. Basi maana mimi nawatakia kila la heri
Mwisho kabisa mimi bwana naomba nishukuru
Bwana, Tony Rashidi pamoja na Lauren Jafet. Tony Rashidi na Lauren Jafet pia mna madeni yetu. Fanyeni mnachofanya, mna madeni yetu.
wote wale.
No pain, no pain.
no gain. No gain. Kifupi mimi naomba kuishukuru sana UKC TV kwamba inatufuatilia mabondia, makocha sehemu yoyote tulipo.
Asante.
Kwa hiyo UKC TV Mungu awajalie zaidi na zaidi. Ingawa sisi wengine tuko loko na mambo yenyewe usafiri unakuwaga mgumu na sehemu zingine za vichochoroni wengine mnasema huku, lakini nyinyi mmejitoa kwa ajili ya kutusupport sisi ili tuonekane, kwa sababu UKC TV inajulikana dunia nzima.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.